Akakwambia
Huyo mama alikuja akaniambia mtoto ule mwenye umeishi na yeye wanapanga deal kumu Sasa hivyo venye uliuliwa, wabaki na huyo mali ya huyo mama.
Kumumaliza. Ndo sasa maybe wabaki na hii mali
Huyo anti wake anampangia kifo jamba.
njama.
Sasa huyo mama aliwaona na baba mwingine kwa msto.
Msitu wapi sasa?
Kwa msto. Hapo ni kijaka kijaka ingine. Huyo mtoto niliishi na yeye kama ni besi ya mama yake. Sasa hivyo venye nilisikia mambo yake iko hatarini, in case akufe, na nimesema before akufe.
Okay, hello guys. Hello guys manze. Welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you. We appreciate manze for this love of wana Kito Smart KE TV. Tunajua mambo yanazidi kuendelea na kuendelea, na tukiongea hivi kumaanisha kuna mambo mengine yametokea yenye hatuwezi jua yataenda namna gani. So nikiwa hapa niko na jeshi yangu yote, niko na Nam TV, niko na Marcus, niko na Otis. Otis mfanyakazi wake Marcus. Mimi sijai andika Otis kwa kazi yangu. Mimi nimeandika Marcus na nimeandika Nam TV. Otis kwa sababu Marcus ni mzembe akajiongezea Otis. Yeye anapenda kukunywa chupa ndogo ndogo.
Anawadanganya. 1GB.
Yeye anakunywanga chupa ndogo ndogo. Chukua 1GB ndugu yangu. Sasa kenye najaribu kuongea hapa, I'm trying to mean like this. Kando tukimalizia story ya Maggie, kuna mama amejitokeza akatuambia anaitwa Faith sijui Acheng ama Faith ya Achong ama Acheng ama Achango. I don't know. Ametupigia simu akatuambia tukutane hii maeneo. Hii maeneo inaonekana iko si maeneo mzuri sana, lakini tumekutana hii maeneo, hata ukiangalia kule utaona kuna wanawake wako na mimba huko chini, lakini mimba haiwahusu sana, lakini wanapita na kuja hivi. Mama akatuambia kuna mambo yanaendelea kwa familia yenye si mzuri na yeye hajajua inaenda aje ama si mzuri kwa nini. So nimefika, ameniambia ako tu hapa, so acha nimpigie simu atuambie mwenyewe ako wapi ndio tuweze kuongea na yeye tuone yeye pia ako wapi. Si tumefika lakini hapatikani. Nam TV, unaweza nisaidia na simu kidogo? Habari ndugu yangu. Sasa uko fiti? Tukuite nani?
Munene.
Munene.
Eh.
Munene. Mbona mtu anaitwanga Munene bro?
Eh?
Mtu anaitwa Munene kwa Munene ni kama
Meru.
Munyeri, Mumeru. Oh, Munene ni Mmeru. Mwingine alisema Munene ni mtu kama Munene, yani ni mtu kama mkubwa hivi, kiongozi fulani hivi, ni ukweli? Yani Munene ni kama chief, yani mtu mkubwa, yani ako na jina kubwa. Ni ukweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Tuambie jina yako kubwa ni gani?
Sasa jina yangu naitangwa Linus Munene.
Oh, Linus Munene. Iko kwa ID? Iko kwa ID? Ah, haina shida Linus Munene. Linus Munene, mimi niko hizi maarea na nafanya fanya mambo zangu, nataka niongee na watu kadhaa hapa, kuna watu nataka kuongea na wao hapa. Na sasa sijui Munene unaishi huku? Natafuta hapa namba nipige na namba yenyewe. Huyo mama si namba yake imekuwa tu hapa Marcus? Ama namu amedelete?
Sasa hapo.
Munene, sinda kutafuta tuongee ndugu yangu.
Ah.
Ndio huyu Faith. Yeah. Huyu anaitwa Munene. Jambo.
Poa.
Si tumefika, uko wapi?
Niko hapa karibu, acha nikuje.
Harakisha, tuko hapo chini kwenye hizi njia zinakawanyishia na tushawasha kamera.
Wapi? Acha nikuje.
Eh?
Acha nikuje, ninatokelezea na huku juu, acha nikaa.
Utataki dakika ngapi?
Dakika tu moja.
Harakisha, harakisha. Una hizi kwenye njia zinakawanishia hapo kwa barabara? Tuko hapo kwa kamlima hapo.
Oh.
Penye tu ulisema tukifika hapo tukwambie. Harakisha kidogo basi. Wambilianga kana bahwire. Wambilianga kana bahwire. Bakhasi babene. Na bakhasi bahwira bari.
Wamumuli.
Wambumuli si wambilianga. Ah. Wambumuli kana bahwire. Wambumuli. Haina noma. Baba mimi nakungojea, nakungojea. Haina noma. Marcus.
Sasa mimi niko fiti.
Waje.
Wewe unaambia mafansi ati mimi ni lazy.
Mnapenda kunipranka, we ni lazy.
Naandika
Utaenda aje kwa kazi na wewe unaandika mtu? Ulitoa wapi hiyo ruhusa?
Si pia mimi ni songo kiplani.
Wewe unaandika mtu kwa kampuni na unasema bora mimi namlipa. Unajua mimi nikihitaji staff members Otis hawezi kuja. Sasa inataka staff yangu yote. Ndio Otis hajaonekana kwa kamera.
Inafaa tumuintroduce ajulikane.
Nimechoka staki tena maswali ti, ti, ti. Nenda bichi kula upepo wa bahari ti, ti. Na umwakilia mimbe ya bahari. Niliwashe baba. Ningo niko wazi twende tukapande. Ati unamtaka Basi nitongoze. Basi nitongo. Kwa tunazikwenda tu polepole tu basi ni hiyo miaka yetu sasa.
Anguka nayo.
Basi nitongoze. Unanitaka. Eti unanipe basi nitongoze. Na imwakilia mo.
Leo uliamka na mood gani?
Leo niko na kuna kingine kalikuwa kanaimba kakisema hivi. Napendanga river ya Lusi, alu, ya river
River gani?
Ya Lusa mwana mama na na nirani nere ne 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 nere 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 ne ti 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 di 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 di.
Wewe sema tu kweli unapenda Tetema na mambo iishi. Unapenda Tetema.
Lusa mwana mama ya mabulande dalalelelelala. Marcus, Marcus, kuna mrembo huku, mrembo nani wa kijeshi.
Kuna mrembo
Mugangala wenyanga uri. Mugangala wamanya pasilisa
naenda hotelini kwa chapati na ng'ombe.
tina ng'ombe. Naenda na tilini kwa chapati na ng'ombe tilini.
Huyu msichana anakaa innocent.
Sasa mambo, habari yako? Nikuulize kidogo. Kuja nikuulize kidogo. Ha? Huyo anasema unakaa innocent. Ati wewe ni wale wanakosanga lakini wanajifanya hawajakosa. Those are people, innocent people. By the way, unaitwa nani? Esther, umetoka maombi?
Mbona?
Nimeona tu wenye umejifunga, nikajua umetoka maombi.
Wapi?
Huku chini. Eh?
So umenotice?
Nime notice, ndio? Haya, unaweza niombea?
Si mtu hujiombea yeye mwenyewe.
Wewe huwezi ombea mtu.
Hapana, mtu anajiombea yeye mwenyewe.
Unajiombeanga yeye mwenyewe. Unaenda aje sasa?
Nenda hivi kwa nyumba.
Unaenda kwa nyumba ni huko? Asituendange basi. Hata mimi naenda hivi.
Si kushoot una shoot.
Hakuna, kwani umeona nini?
Si it is shooting no.
Eh?
You are shooting no.
Umeona kamera? Ah, huyu anajifunza kupiga picha, achana huyu.
Acha wewe, si
Tupige moja, tupige moja. Umesema tu nani?
sitaki kupigwa mimi.
Umesema tu nani? Tupige moja.
Hapa hivi wanafinyaga wapi ba?
Sitaki. Ah ah, wachana eh.
Tupige moja naye. Tupige moja, tupige moja.
Hapa hivi wanafinyaga wapi?
Unafinya hapo katikati. Lakini napenda venye unapenda Mungu, sawa? Tuombee, unapenda Mungu.
Si mtu hupenda Mungu pekee. Sasa unajua Mungu ndiye anakwanga, kila mtu hupenda Mungu kivyake.
Hata mimi napenda Mungu. Kabisa. Umesema unaitwa nani?
Sasa.
Esther. Sawa Esther. Marcus, fanya hiyo kitu.
Esther, Esther.
Watu wangu mkuje. Mtuone huyu mama kwani anakaa aje? Huyu msichana ameokoka kwa chapati. Huyu mama ametuweka aje? Huyu mama afiki? Ha? Huyu mama afiki? Mngejaribu kuangalia angalia huko juu kama anaona ama sijui anakujia wapi. I don't know. But masaa inaenda, tunaenda na time bana. Tunaenda na time. Tunaenda na masaa bwana, tumechelewa vibaya sana. Kama hakuji si tuende bwana. Tuwe simama hapa hivyo tukimngojea sisi.
Nipe miondoko.
Miondoko nisha kukupea miondoko nani? Nianguke nalo ama ni yule anakuja hapo? Ni yeye? Harakishe bwana, hatuna habari.
Ni wewe? Umekaa sana bwana. Umetukalisha hata tulikuwa tumewasha kamera. Tukashindwa how will it be? Hello? Hello?
Bado nilikuwa na shughuli.
Hello?
Sasa
Poa sana.
Kidogo niko kwa kamera na kupigia. Kidogo niko kwa kamera. Jambo mama.
poa sana.
Umekaa sana mpaka karibu niende. Karibu niende nikashindwa itakuwa namna gani.
Pole kukukaisha. Nilikuwa nafanya 1 2 3, ulinipata nikifanya kitu, ilibidi niache.
Ni wewe ndio uliniita. Sio wewe ndio uliniambia nikuje. Usema namba yangu ulitoa kwa TV.
Nilitoa huko kwa TV.
Tuko sawa director? Na tumeanza kurekodi, unajua tumeanza kurekodi. Okay, tuko sawa hapa.
Ya tuko salama.
Sasa mama, ndakuwekea hii kwa sababu sisi huwa hatufichi lolote. Na hatufichi chochote, na hatuokopi lolote na hatuokopi chochote, si ndio? Naomba mngenipea ile ingine sababu hii kuna venye inaweza anguka ndani ya nguo yake. Napenda ile ya kucha. Sasa mama, unaweza anza kutuelezea akileta. Kuko namna gani?
Nilikuwa nimewaita, niko na shida kidogo kidogo hapa, lakini nilikuwa nataka munisaidie kama mnaweza nisaidia. Nilikuwa nimeishi na mtoto mwingine hapa. Huyu mtoto ni watoto wenye wako, ni watoto wa tajiri kwao. Kwao iko na matajiri sasa.
Kwao ni matajiri.
Sasa hiyo utajiri nilijuana na mama ya huyu mtoto.
Ulijuana mama ya mtoto.
Nilijuana na huyu mama huyu mtoto. Huyu mama huyu mtoto alikuwa beste wangu. Sasa tukakuwa mabeste hivyo, tukakuwa mabeste hivyo. Hivyo venye nilianza kuishi na yeye akiwa class 8 huyo mtoto. Ndio nilianza kuishi na yeye mama yake akifariki. Mama yake alikuwa mgonjwa.
So wewe mamake alikuwa mgonjwa, ulianza kuishi naye akiwa class 8. Sasa mamake alifariki akiwa class 8.
Nimeanza kuishi na yeye mama yake amefariki akiwa class 8. Sasa hapo kwa hiyo familia alikuwa anamsumbua huyu mtoto sana. Sasa nimeona huyu mtoto anasumbuliwa, anasumbuliwa. Na mama yake venye tulikuwa marafiki yake aliniambia haoni kama huyu mtoto wake anaweza acha kwa huyu hapa kwa hii boma, kwa hii familia.
Kwa hiyo familia hataki kuacha kwa mango zake mandizi, hataki kuachia.
Ataki kuachia.
Ni wewe alichuzu ubaki na huyo mtoto.
Ni mimi ndiye alinichoose, hata venye alikuwa mgonjwa sasa hajiwezi kabisa, akanipigia simu. Akaniambia nimekuomba kama unaweza nisaidia.
Na wewe alikuomba kama nani? Kwa sababu mlikuwa mnajuana before ama alikuita before sasa hiyo wakati?
Tulikuwa tumejuana before. Tulikuwa tumejuana na yeye. Sasa hivyo venye alikuwa harakati mgonjwa zaidi, akaona hawezi acha huyu mtoto wake hapo, mtoto wake kuna venye atateswa. Umeona? Sasa akaniita kiwa OC, nikaenda. Kuenda akaniambia kitu moja, na kuomba kama unaweza nibakia na huyu mtoto wangu juu sioni kama na survive.
Nda survive.
Sasa hadi machozi kanitotokea hapo, nikaambia kwa nini? Akaniambia naona kama anaenda na huyu mtoto wake hataki kuacha pale.
Pale.
Sasa hivyo venye nilisema hata na mimi nikabidi niende kwa hiyo famili niseme, juu unajua huwezi toka na mtoto ya watu hivyo.
Yes.
Nilienda hadi nikaambia hao wa familia fulani aliniambia aoni kama anaweza survive.
Kama anaweza survive.
Sasa ameniambia kama naweza baki na huyu mtoto wake. Wakanikataza. Kulikuwa na anti wake mwingine, sister mama yake yani hapo, mkali sana, akaanza kunivuruga kufanya nini.
Sasa anti ya huyo mtoto, sister ya mamake.
Anti ya huyo mtoto, sister mama yake, mkali sana, akaanza kunivuruga kunivuruga, akasema kama nani na mimi ni nani,
Huyo mama anauliza wewe unasimamia kama nani na wewe ni nani kwa huyo mtoto sasa.
kama nani na mimi ni nani kwa huyu mtoto.
Huyo mtoto ako na miaka ngapi sasa hivi?
Sasa sahii ako na kama 18 hivi sahii.
Ako na miaka 18.
Sahii ako kwa 18 na tena sahii ako high school.
Shika hii, shika hii. Umechukua ingine? Usikange zote mbele. Ako high school.
Sahii ako high school, ako form 3.
Ako form 3. So sasa tukisema hivi mtoto mwenyewe ako shule.
Mtoto mwenyewe ako shule, ako form 3, ako form 3 sahii, ako boarding school.
Ako form 3. High school, day school, boarding. Ako boarding. So sasa ako shule.
Ako boarding. Sasa sahii, kwa hivyo sahii ako bado ako shule.
So huyu mtoto watu wa hiyo familia ndo wanaleta hii mambo yote.
Wanaleta fujo, wataki nikae na huyu mtoto, na huyu mtoto pia hataki kuenda pale, unaona, juu sababu mama yake aliniambia mi mwenyewe nikae na yeye, eh?
Na mtoto mwenyewe wa familia hawataki ukae na yeye.
Na wafamilia wataki,
Wanampenda ama hawamupendi. Unajua
familia hataki huyo mtoto, hawataki, eh?
hawataki huyo mtoto. Hey.
Sasa what is this? Familia haitaki akae na huyu, si ndio Marcus?
Na wataki,
At the same time familia yenyewe haitaki mtoto mwenyewe.
hawataki mtoto, wanataka tu ni kama angaike tu hivyo, yani angaike tu maisha
So wanataka mtoto aende wapi? Angaike tu.
Nataka tukumtesa tu.
yake, wanataka tu wamteshe tu, na unajua ni mtoto msichana.
Kumtesa tu.
Sasa hii
Na mtoto msichana babake ako wapi? Baba ya msichana ama ujai babake eh.
baba yake aliniambia tukiwa rafiki, aliniambia hajaiolewa, yani alipata akuolewa
Oh, huyu madam hakuolea, oh, alizaa tu mtoto na familia ya tajiri. Kwa matajiri wenye tu unaweza pata mimba. Ehe, tuendelee.
akuolewa.
Ehe.
Sasa huyo baba hakuniambia ako na baba, hakuniambia mtoto ako na baba yake hivyo.
Ako na baba eh.
Sasa ndio nilikuwa nataka ni munisaidie venye mnaweza.
So haswa si tumekuja strange, kitu strange yenye inaweza kuwa imetuleta hapa ama kitu kinakusumbua haswa mostly ni nini?
Kenye inanisumbua, anti wake mwingine ako kule, na huyo anti ni kali sana, na tena nataka nasikia fununu fununi kama wanapanga deal hata kuua huyu mtoto.
Ehe. Hiyo ni wewe umesikia.
Nimesikia tu fununu fununu.
Wewe umesikia kutoka kwa nani?
Kuna mama, unajua story, ukipigia mtu story naye
Wanasemanga story si ya mtu mmoja.
story sio mtu mmoja.
Hata si tukiongea hapa si ya watu watatu tukiwa hapa.
Hata sasa tukiwa hapa hivi watu wanasikia, hata watu wengi wana watch sahi.
Ni ya watu wengi wanaocha hapa saa hii. Hata hii kamera imesikia.
Inasikia. Sasa story sio mtu mmoja, lakini ni kama aliwaambia mama mwingine akakuja akaniambia.
Huyo mama akuja akakwambia eh.
Huyo mama alikuja akaniambia mtoto ule mwenye umeishi na yeye wanapanga deal kumu.
Ehe. Kumumaliza. Ndio sasa maybe wabaki na hii mali.
Sasa hivyo venye uliuliwa, wabaki na huyo mali ya huyo mama. Sasa hapo ndio nilikuja munisaidie before huyo mtoto akufe, juu sahii ako shule, ajui kitu yoyote.
Mtu hajui kitu kinaendelea.
Sasa sijui kitu inaendelea, lakini tuliongea na principal ako poa shule.
Shule ako vizuri.
Ako sawa. Sasa unajua sahii pia shule iko karibu kufungwa. Inaweza kuwa sijui venye kunaendelea, anaweza rudi ama wanaweza muua before akuje. Unajua sasa sijui.
You never know. Oh, yani kuna mtoto maisha yake iko hatarini.
Ako hatarini.
Ai, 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 ai.
Sasa hivyo ndo nilikuja.
Sasa huyu anti yake mnaongeanga naye ama hamuongei?
Tuongee na yeye juu sababu tusikilizani na yeye. Tupendani, tuwezi ongea. Huyo anti tuwezi ongea.
So umeniambia tukutane mahali kama hapa. Ni nini umesema tukutane mahali kama hapa? Kilichofanya tukutane hapa?
Sitaki nionekane. Unaona hapa watu ni wachache wanapita. Sasa sitaki wanione juu walikuwa wanasema in case waniona hata nisimame na mtu
Kumaliza.
wanaweza nimaliza.
Wewe si wa familia, wewe ni Msamaria tu mwenye unalea mtoto na unafanya kumsaidia.
Mimi sio wa family, mimi si yes.
Hilo swala ndo limekuleta huko.
Hiyo swala ndio imenileta huku.
Kitu ingine
Kitu ingine, ule mama mwenye aliniambia, huyo mama mwenye aliniambia alikuja kuniambia huyu mtoto ako very dangerous.
huyo eh?
Yani popote alipo huyo anti wake anampangia kifo jamba.
Njama. Eh.
Sasa huyo mama aliwaona na baba mwingine kwa msto, kwa msto.
Msitu wapi sasa?
Hapo ni kijaka kijaka ingine hapo kwa msito.
Kwa msitu wapi?
Ni kijaka kijaka, lakini naweza waonyesha.
Ni huku. Penye tumesimama huku.
Ni huku tu, ni huku tu, ni hapa tu.
Wanakujanga huku.
Wanakujanga hapa kudiscuss na huyo jamaa.
That's why umetuambia tukuje hapa.
Sasa ndio maana nimewaambia mkuje hapa. Hata aliniambia masaa kama saa 7 hivi ndio wanakujanga, wanakaanga hapa, wanakaanga hapo.
Atakuwa hapa. Wanafanya meeting ya kuua huyo mtoto.
Sasa ndio maana niliwaita mkue within in case tuwaone.
Oh, tuwa record. Timu yangu mko aje?
Tuko salama.
Nasikia tuko mission. Sasa mama, mimi sina lingine. Kama tuko mission, oh, Nam TV. Kazi yako ni kwenda kutafuta mishangazi. Huko hakuna mishangazi nani? Oh, ulikuwa unaniletea maji. Oh, nimedhani mishangazi umeenda kutafuta. Sasa ningependa kukuuliza, tukiwa hapa hivi tukae macho macho.
Kaeni rada.
Anakuja huku.
Anakuja. Hii masaa ndio niliambiwa hii masaa 7, saa 7:30 hivi ndio wanakujanga.
Sasa wewe penye umekuja kutuambia hii kitu. Huwezi shuku that maybe sasa unahatarisha maisha yako kwa kamera pale, kwa sababu watu wengi watawochi hii vitu, hiyo familia itaona
Haina shida. Haina shida, bora tu niokoe maisha ya huyu mtoto.
ya huyo mtoto.
Nataka tu niokoe niliachiwa na sitaki akufe.
Uliachiwa. Sasa fanya hivi, angalia hiyo kamera, waambie tu ukweli venye wewe unataka. Hiyo familia waambie, angalia kamera na useme ukweli kitu kiko ndani ya roho yako.
Wacha tu niwaambie ukweli. Najua mnani watch. Huyu mtoto akikufa ni nyinyi. Mimi nimekuja watu wote wanione. Huyu mtoto niliishi na yeye kama ni besi ya mama yake. Sasa hivyo venye nilisikia mambo yake iko hatarini, in case akufe, na nimesema before akufe, itakuwa ni shida yenyu. Nimesema.
Sasa wewe umesema utaki, beta useme ukweli.
Na mimi ningependa kukuuliza, umesema hauogopi lolote na huogopi chochote.
Nimesema.
Sasa sababu wewe unataka kuokolea huyu msichana. Swali langu lenye ningependa kukuuliza, ukiona mtoto anafuatiliwa hivyo kwa hiyo familia, maybe kuna kitu ako nayo.
Ako nayo.
Wewe unaweza ona ni nini ako nayo inafanya wamfuatilie?
Huyu mtoto before mama yake akufe aliniambia wako na mali kwao na baba yao alikuwa anagawagawa mali. Hata yeye kuna documents zingine
Alipewa za kurithi mali.
Alipewa, ako nayo. Na hizo documents aliniambia alipea mtoto wake huyo msichana.
Mtoto wake. Wewe unajua ziko?
Ziko.
Nani aliziweka?
Ni yeye huyu mtoto ndiye aliziweka kwa hiyo tu nyumba yangu.
O, ziko tu kwa nyumba.
Ziko tu kwa nyumba yangu.
Lakini wewe una confirm ni yeye ako nazo.
Lakini mimi na confirm ako nazo na mimi nika confirm ameziweka kwa place fulani na aliniambia hizo vitu nimchungie isipotee.
Ako na mangles.
Ako nayo.
Ako na mangles wangapi?
Kama wako, huyu mtoto aliniambia wako na uncle tatu.
Wewe mwenyewe unajua wako watatu ama ni kuambiwa unaambiwa?
Niliambiwa.
Aya, na wako na auntie, ako na auntie wangapi?
Watatu.
Auntie watatu pia. So tuseme in total kwa hiyo familia wako watu sita.
Wako watu sita.
Wako watu na mama yake ni saba.
Mama yake ni saba.
Mbona unaogopa ogopa, unaangalia angalia nini?
Naangalia sababu niliambiwa masaa kama saa hii ndio anafaa.
Oh, unaochunguza chunguza ndo asikuone.
Nachunguza asinione, sitaki anione.
Oh, asikuone.
Juu niliambiwa masaa kama saa hii ndio anakujanga.
Oh, sawa.
Sasa ndio maana ninaangalia kama anaweza tokelezea.
So wewe ndio unamjua, sisi hatumjui na huku venye watu ni wengi. Sisi hatumjui.
Hamjui, mimi ninamjua.
Ni wewe ndio
Namjuanga. Sasa in case atoke ninawaambia munajificha, munajificha, sitaki mface hivyo.
Sasa tukimuona tunajificha ama tumface? Oh, tujifiche ndo tuweze kukunasa kitu kenye anafanya.
Anaweza toroka. Nataka hata ndio ule.
Ndio ule. Ndio ule anapanda aka mlima pole pole.
Huu ndio ule pale. Ndio huyo mwenye anapanda mlima pole pole. Hebu tutorokeni hivi. Twendeni hivi.
Marcus, mjipange mumrekodi vizuri.
Twendeni hivi.
Tokeni.
Ni ule.
Tokeni. Huyu akili yake ni kama haiko sawa.
Ni huyo.
Usirekodi huyo mwenda wazimu Marcus. Ni kama akili yake haiko sawa.
Ni huyo. Hebu tujificheni.
Kujeni. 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 Kujeni Marcus.
Tuficheni.
Jifiche, jifiche huyu mtu si mzuri. Jifiche, jifiche. Jifiche anakuja, jifiche. Jifiche asiwaone.
Jificheni. Ni yeye.
Ni yeye.
Ni yeye. Hata si ndio huyo anapiga simu.
Ni kama anapiga simu.
Anapiga simu.
Anapiga simu.
Ni kama wanataka kupatana na mtu hapa.
Anakujanga hapa na nani wewe hujui?
Anakujanga hapa mara tatu nimeshawaona, nimewachungulia.
Mara tatu.
Ule mama mwenye aliniambia akanileta hadi hapa.
Sasa watoto wako shule. Mtoto ako shule.
Mtoto ako shule. Saa hii mtoto ako shule, hata jui venye amepangiwa hata na yeye.
Hebu rudi nyuma asikuone, rudi hivi. Na MTV pia nyinyi jificheni asiwaone.
Mtoto ako shule. Wacha akuje ndio tuone ni nini anafanya. Juu naona tena anapiga hadi simu.
Ndio ule amesimama hapo.
Amesimama?
Amesimama. Ni kama anatafuta mtu na macho. Ni kama ametafuta mtu na macho hivi ana scan scan. Ni ule akapo juu. Anaonekana Marcus.
Ni kama anatafuta mtu na macho.
Yafani wabaie lens kubwa ndo mnamzoom mnamleta kwa kioo tunamuona.
Kuna kitu yenye anatafuta hapo na simu.
Anaongea kwa simu ni kama anatafuta mtu.
Ni kama kuna mtu wanapanganga na hiyo deal ya mtoto.
Tujifiche. Director anasema turudi hapa hivi. Pia Marcus ujifiche ndio asiweze kukuona.
Sitaki anione. Juu unajua hata mimi anaweza nipangia kitu mbaya.
Kabisa.
Juu unajua akiniona tu hivi na hapa kwa msituni nishamuona hii mara tatu nikikuja. Hata ndio huyo.
Hapo tuone anakuja. Ni ule.
Anakuja.
Anakuja.
Anakuja na huku.
Anakuja.
Anaongea na simu.
Anaongea na simu.
Kuna deal wanapanganga hapa kwa msituni na mtu. Tujui ni deal gani.
Naona. Naona.
Kuna deal wanapanganga hapa.
Kai. Anaongea kwa simu. Anangoja pia kuna jamaa anakuja kwa anaongelea kwa simu.
Wanaongea.
Kuna jamaa anakuja.
Kuna jamaa mwenye anakuja.
Kuna jamaa anaongelea kwa simu.
Bas. Si unaona? Si unaona huyu auntie sio mtu mzuri?
Ama sio, hebu tuone. Maybe hawako wote. Kuna jamaa anakuja kwa amevaa kakoti.
Hebu tunyamaze tuone.
Tunyamaze tuone.
Huyu auntie sio mtu mzuri. Nakwambia anapangianga huyu mtoto mabaya sana.
Ayayayaya. Marcus waokote vizuri.
Na ni mtoto mwa innocent, hatuwezi jua kama hao ndio waliua hata mama yao.
Marcus waokote vizuri.
Kuna mwenye anakuja. Hebu tujifiche asituwaone tuone venye ni nini inatendeka huku.
Ama wako na yeye.
Ama huyu anapita.
Hatujui anapita ama wako na yeye. Ako na yeye.
Wako na yeye.
Wako na yeye.
Wako pamoja.
Na huyu jamaa namfananisha ni kama nimai muona.
Ai, si unaona wanajuana. Hao wanapanga deal.
Wako na yeye.
Hao wanapanga deal, kuna kitu.
Wako na yeye. Yes.
Si unaona?
Yes.
Kuna deal inapangwa hapa na siwezi kubali na hiyo deal, siwezi kubali, siwezi kubali.
Wako na yeye. Wako na wapi wanaingia? Ni wapi wanaingia?
Sasa nyinyi mnataka munisaidie, tumewashika leo hapa, leo tumewashika,
Kai.
tumewashika leo. Si unaona mali wanaenda kuongea, tumewashika leo, wafuate.
Tuwafuata hadi hapo. Nam TV. Wacha waingie ingie kwanza.
Wanaenda wapi?
Wacha waingie kwanza.
Hebu acha waongee, hebu acha waongee.
Wacha waingie. Wacha waingie kwanza.
Ni huyu wakwangi mzuri huyu,
Wacha waingie.
Hakwangi mzuri
Wacha waingie.
huyu, anataka kumaliza mtoto huyu, hadi wanapanga deal kwa msitu.
Wacha wasonge kwanza nao nikawa wanasonga. Tuwafuate, wacha mimi niwafuate.
Wanasonga mbali.
Nawaita sawa.
Waiteni.
Wanasonga mbali, kamera ione.
Nawaita, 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 nawaita. Nawaita. Kwa pole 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 pole, cooperate Nam TV. Pole pole. Nataka tujue. Shida hatuwezi rekodi sauti tujue wanaongea nini. Hatuwezi. Hatuwezi jua.